Karibu sana mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Dhahabu ya Ukulima, na kama nilivyokuarifu ni kuwa tuko katika maeneo ya Gatundu South na tunajifunza mengi kuhusu ufugaji. Wanjiku Maina, tunaendelea. Ningependa utuelezee kuhusu ile mapato unapata kwa ng'ombe wako tukiangazia maziwa.
Hawa ng'ombe watatu wanaweza kutupatia kwa siku 100 liters of milk. Na asubuhi ndo tunapata ile maziwa mingi, na hiyo maziwa huwa tunauza na tunakunywa kama familia na tunauzia pia neighbors hapa.
100 liters.
Lakini ile mingi ndio tunauza kwa dairy, Gatundu Dairy South, na wanachukua maziwa tu hapa kwa barabara. Kwa hivyo ninaona inatusaidia, hatununui maziwa hiyo, sisi wenyewe tunajitegemea kwa hiyo maziwa, tunapata mapato kidogo na tunaikunywa.
Yeah.
Lakini hakuna kitu kutoka, nothing is easy. Ni lazima uamke mapema ndio ukamue na uweze kuuza hiyo maziwa.
Kama saa ngapi? Juu sasa according to venye umesema 100 liters.
4 am. 4 am ndo tunaamka na kukamua ile ya asubuhi.
Yeah.
Kuna ng'ombe, kuna wengine tunakamua pia around, oh, sina saa.
Yeah.
Kama sasa 2, around 2 hapo hivyo.
Yeah.
Ndio alafu jioni kabisa 6 ndio tunakamua.
Okay. Na hiyo maziwa yako imeweza kukufaidi kiasi gani ama unaweza kusema unapatanga faida aje?
Maziwa imenifaidi kwa sababu ninapouza kwa Gatundu Dairy, around nikiproduce 100 liters kwa Gatundu Dairy napeleka 50 liters, na hapa nyumbani ninauzia wengine na inabaki yetu ya kutumia.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo imenifaidi, na hiyo maziwa pia inaweza kununua ile ng'ombe, kununulia ng'ombe the commercial feeds. Kwa hivyo sitarudi mfuko tena kununua, itajinunulia chakula na itaweza kulipa.
Yeah.
Niko na kijana mmoja ambaye ndo ananisaidia. Kama nilivyokuambia niko nje, mama ndio ni kama manager wangu, na kuna yule kijana pia inamlipa.
Yeah. Na tukiingia kwa hizo commercial feeds, unazipeanga kiasi gani ya chakula ndio ziweze kutoa hiyo maziwa?
Ni kama asubuhi after kukamua unawapatia kila ng'ombe kilo kama tatu tatu, na during the day pia unawaongezea, na jioni kabisa after kukamua kiasi kile the same unaacha wakikula.
Yeah. Okay. Na tukiwa bado hapo kwa maziwa, naweza nikakuuliza kama unaridhika na hayo mapato ama hayo maziwa yenye hawa ng'ombe wako wanatoa?
Naridhika kabisa kwa sababu kila ng'ombe kuna wawili wanatoa like 30 liters each na ingine 40. Naridhika kwa sababu ninaweza kujitegemea na pia kusupport familia yangu na kupata kitu kidogo pia ya mfuko.
Yeah. Na wakati hauko, nani anakuchungia hawa ng'ombe?
Mamangu ndo anachunga ng'ombe na kuna kijana ambaye ndiye anawashughulikia kwa kila kitu, kufuata instructions zenye sasa mkulima ndo amesema. Ndio.
Na ukiwa nje hukuangi na hiyo mafikira ya kuwa sijui ng'ombe wangu, sijui wamekosa hii, sijui wamekosa hii, na ukirudi tu bado unaingia kwa ukulima, hiyo nayo inaendangaje ama unaichukulia aje?
Mamangu kama manager ni manager mzuri kwa sababu ataniarifu we need this and that, na tunaendelea vizuri.
Yeah.
Haijakuwa challenge kwangu, yeye akiangalia kwa sababu pia ni mtu na trust. Na tena ye mwenyewe aliona vile ilifanya. Na hata wale wadogo wangu pia wanaendelea, pia wanakuwa interested kwa sababu wanaona tunafanya hii, pia wao unaona wakisema, oh, hata mimi ningetaka kulisha ng'ombe. So nawaambia pia wao wakuje, we expand, tuongeze ng'ombe tulime wote pamoja.
Yeah. Wow. Na kwa swali lingine ningependa utuelezee kuhusu pahali umefika na hawa ng'ombe wako. Umetumia gharama ama kiasi gani cha pesa ndo ufikie pahali umefika sasa?
Kama sasa Not unless nichukue pamoja, kwa sababu one, kuna gharama.
Yes.
Feeds ni kununua. And kama sasa ni challenge kwa sababu chakula ya ng'ombe imekuwa very expensive. Unalipa yule mtu, tuseme each day unatumia kama 5 sacks za hizo feeds.
Yeah.
Na then kuna huyu mtu ananichungia.
Yeah.
Na ujue wakati mwingine pia ng'ombe hupata magonjwa. Na pia hata kama si wagonjwa kuna maintenance. Utaita veterinary na pia unamlipa. Kwa sababu ukiweka pamoja, tuseme kwa mwezi utaweza kuwa unatumia kama not less than 60,000
Okay.
kuwalisha, kulipa na mambo zingine hapa na pale. Pia majani wakati mwingine ni kununua.
Kwa hivyo kuna pahali inabidi hata saa zingine unanunua majani.
Wakati mwingine inabidi unanunua majani kwa sababu pahali mimi natoa majani huku nyumbani it's not enough.
Yeah. Okay. Na tukitoka hapo tuangazie kidogo kuhusu usafi. Hawa ng'ombe wako venye tunawaona ni kuoshwa ama ni nini?
Hawajaoshwa. Ni ukiwaoshea mahali ambapo wanakaa, pia wao wanakaa wakiwa wasafi.
Yeah. Okay.
Na hata unaweza waosha lakini hatujawaosha. Hatujawaosha kwa sasa.
Na kuna zile siku unaweza sema unawapea dawa fulani ama kuna zile unawakinga kutokana na
Ya, kuna kama deworming, sometimes they are dewormed. Na pia kuna vaccines. Na wakati mwingine the government provides those vaccines. Wanaenda around our county or sub county wakiwapea vaccines.
Yeah.
Which pia we pay for them.
Okay. Tungependa kidogo tueleze kuhusu hasara ama zenye unaweza kuwa unapitia kwa ufugaji.
Pia kwa ufugaji kuna challenges kwa sababu kila kitu ina challenge yake. Kama sasa nimekuambia kuna wakati kuna upungufu wa majani.
Yeah.
Unanunua, unatoa mbali. Pia kuna challenge ingine sana sana ni ugonjwa, magonjwa ya ng'ombe.
Yeah.
Kwa sababu kuna magonjwa ingine pia unapata hata ng'ombe imegonjeka, umeitibu na haijamake,
Inaenda hivyo.
inaenda. Lakini you don't give up, unaendelea.
Na saa hiyo okay. Okay. Na sasa niulize, umetaja kuwa unapata zaidi ya lita 100 kila siku. Ni wewe mwenyewe unajikamulia ama uko na watu wa kukamua?
Wakati mwingine nasaidia kijana kukamua, especially kama vile niko hapa nyumbani, nitakamua, lakini siwezi kumaliza zote, so tunasaidiana, lakini wakati siko kijana anakamua.
Okay. Asante sana Wanjiku Maina. Mtazamaji wangu, unaendelea kutazama kipindi cha Dhahabu ya Ukulima na ningependa kujua maoni yako kuhusu ufugaji venye tumeelezewa. Wasiliana nasi kupitia 22914 22914 ama kwa tovuti Mwangaza TV.